Nimemwona Bwana ameketi juu kwenye kiti cha enzi. Nimemwona Bwana ameketi juu kwenye kiti cha enzi. Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana ameketi juu kwenye kiti cha enzi. Nimemwona Bwana ameketi juu kwenye kiti cha enzi. Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana ameketi juu kwenye kiti cha enzi. Nimemwona Bwana ameketi juu kwenye kiti cha enzi. Makerubi maserafi wanakuinua, samaki baharini waliabudu jina lako, miti ya porini na ndege wa angani waliinua jina lako siku na mchana. Kitawala maisha yangu nitakuabudu, kitawala maisha yangu nitakuinua, kitawala maisha yangu nitainuliwa, tawala maisha yangu nikuone kama Yohana. Basi mpendwa, niite tena Evangeliste Solomon Baleke kutoka hapa jijini Canada ambapo ninakaa, na ningependa kuweza kukuambia kwamba napenda tu kukukumbusha kwamba bado tunaendelea kukaribisha kwenye mkutano wetu wa I Am a Worshipper ambao unaendelea kufanyika ama utakuwa tarehe 1 ya mwezi wa 9. So tungependa kuweza kukaribisha na kukualika na kukuambia kama tuko kabisa, tunawakaribisha wote, please. Kujeni tarehe 1, mkuje tumusifu Mungu, mkuje tumwabudu Mungu, mkuje tumpigie. Ile Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 150 ya kwamba njoni tumuimbie Bwana, tumpigie shangwe, tupige vigelegele, tupige tarumbeta, sijui tupige vinumbi, kila kitu. Njoni tuweze kukutana pamoja wapendwa, tarehe 1 mkuje tuweze kumsifu Mungu, mkuje tuweze kumwabudu Mungu, tuweze kusikia nyimbo mbalimbali kwa waimbaji wote kutoka mahali kokote. Nitakuwa na waimbaji, mimi mwenyewe nitakuwa pale, mtumishi mchungaji Richard Lemba atakuwa pale, Papa Pastor Thomason atakuwa pale, tutakuwa na ndugu Alex kutoka Edmonton, tutakuwa na kwaya kutoka Bethsaida French Church, tutakuwa pia na Riverwood, tutakuwa na kwaya mbalimbali zitakuwa pale ili kuweza kumsifu Mungu. Mpendwa, ningependa kukaribisha ili uweze kujiunga pamoja nasi tuweze kumwimbia Mungu, tuweze kumwimbia Mungu. So kwa hivyo ningependa kukukaribisha, nikualike, nikwambie kwamba usikose kujiunga pamoja nasi hiyo siku. Kumbuka ni 162 Rundell, ukiwa hapa Winnipeg ni Rundell Avenue. So kuja pale, jiunge na sisi pale ili tuweze kumwabudu Mungu. Nataka kukumbusha kwamba kumbuka ni long weekend. Usiseme kama unajua nini, itakuwa long weekend. Tarehe 2 ni long weekend. So inamaanisha tarehe 1 utakuwa uko na enjoy, tutakuwa tuko tunamwabudu Mungu pamoja hiyo tarehe 1, na tarehe 2 utakuwa unapumzika sasa ukitafakari na kucheua kile kenye Mungu alifanya ndani ya maisha yako kupitia nyimbo. Wapendwa, Biblia inatuambia kwamba Miriam alikuwa anaongoza, dadake ya Musa alikuwa anaongoza nyimbo. Yeye ndo alikuwa anaongoza nyimbo, mpendwa. So kwa hivyo nakualika na wewe njoo, usikae nyumbani, kuja tuabudu pamoja. Nafikiri pia tutakuwa online direct. So unaweza kutufuata, najua siku hizi kila kitu kiko kwenye mtandao, ha? So ufanye nguvu yote ujiunge pamoja nasi ili uweze kusikia kile ambacho tutaweza kuzungumza. Zaidi ya yote, napenda kukaribisha kwa wale watazamaji wetu na wapendwa wetu wa Winnipeg Swahili TV. Wapendwa, naendelea kuwashukuru sana kwa kazi mzuri mnaendelea kufanya, mnaendelea kuangalia video zetu, mnaendelea kuzishare, tuendelea kuwafurahia sana wapendwa watazamaji wa Winnipeg Swahili TV kutoka hapa jijini Winnipeg, kutoka Marekani, kutoka Kenya, Uganda, mahali kote Tanzania, mahali kote Congo, kote ambako mnatufuata Burundi, Rwanda na mahali kote Uganda.
Kote kwenye mnaongea Kiswahili mnaendelea kutufuata na tunaendelea kuwashukuru wote wapendwa ambao mnaendelea kutufuata kupitia Winnipeg Swahili TV. So kwa hivyo ningependa tu kukaribisha nikwambie kwamba siku ya posho ama Saturday tutakuwa na Pastor Thomason Balingene ambaye atakuwa pia anajiunga pamoja nasi. Tuzungumze na yeye, tumuulize baada ya concert yake matokeo gani yalitokea. Alifanya concert, kumradi alifanya concert na hiyo concert alifanya, je, ilikuwa vizuri? Iliendaje? Changamoto gani alizipata katika hiyo concert? Je, alifaulu? Kuna watu wamefanywa, wameokoka, walitoa mioyo kwa Kristo, ASK walichanga michango mizuri ambayo. So kwa hivyo mpendwa, ilikuwa launch ya album yake ya Elonga. So ningependa kukaribisha kwamba on Saturday tutakuwa tunaongea naye, tutakuwa hewani kabisa hapa Winnipeg usiku. Tutakuwa tuko hewani na tutakuwa tuko tunazungumzia kuhusu album ya Elonga na maisha yake ya muziki mpaka sasa. So kwa hivyo bila kukuchelewesha, hiyo Monday lunch time Winnipeg Swahili TV tuko na mgeni pia. Tuko na mgeni wetu ambaye tutakuwa tuko tunazungumza naye kabisa, mchungaji kutoka somewhere, tutakuwa tunazungumzia naye, na topic ambayo tutakuwa tunazungumzia ni topic nzito sana na ningependa uweze kufuata. Tutakuwa tunazungumzia tutakuwa tunaangalia laana ambazo zinakuwa kwenye watu katika mafamilia, yaani jinsi gani mambo yanaweza kutoka kwa familia yako yakakutawala na wewe. Yaani sasa hiyo siku tunataka kuongea kuhusu mambo fulani, kuhusu mkutano ambao utakao kuwa wa kuvunja laana za ukoo, mambo ya ukoo. We are going to talk about breaking about the coming congregation which is gonna be taking place. Huyo mchungaji atatuongelea mengi, mimi sitaongea mengi, lakini ujipange, hiyo siku ni holiday, utakuwa huko kunyumba, wewe mwenyewe utumiki, itakuwa long weekend. Sawa, itakuwa long weekend Labor Day hapa jijini Canada. So kwa hivyo mtufuate ili muweze kupata kile kenye tunaendelea kuwazungumzia wapendwa. Mungu awabariki. Niite tena Solomon Baleke, nilikwambia usikose kwenye concert yetu. Don't miss brother, don't miss sister, don't miss, don't miss. Kuja kabisa, kuja tuchezee Mungu. Mungu akubariki mpendwa, mimi nakupenda sana. I love you so much and I keep loving you as long as we are still in this world. Tunasemaga aimons-nous lorsque nous sommes encore vivants. Usikuje nieme wakati nimekufa mpendwa. Uanze kusema, hey, kaka alikuwa mzuri, Solomon alikuwa hivi, alikuwa hivi. No, tupende, kujeni mtusupport ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. I love you so much. May God bless you. Tarehe 1, keep the date. I love you so much, my people. Mwah. Love you. Bye.